Kwa kutoka kwenye 100% kupitia endorsement na kazi zako wewe ambazo unaingiza labda duka lako, kazi yako ya uigizaji.
Mm.
Nataka kupitia tu endorsement.
Mm.
Asilimia ngapi imechangia kwenye kujenga nyumba yako? Yaani asilimia iliyotoka kwenye madili tu.
Asilimia ni nyingi. Mm.
Na kwa kujazia hapo hapo kabla hujajibu.
Mm.
Ile nyumba iliyopostiwa kwa Mange ndio hii ndio nyumba yako, na hujai kuzungumzia official kwamba hii ndio nyumba yangu.
Mm.
Ilipostiwa tu kama ndio nyumba ya
Aliposti.
alipost eh?
Yeye aliposti huyu.
Okay.
Tuanzie hapo kwenye asilimia.
Okay, asilimia ni nyingi kwa sababu let's say unakubaliana na mtu wako unayefanya naye kazi, bosi wako anakulipa labda kila tarehe 30 au kila tarehe 1. Ukiwa uko kwenye ujenzi na wewe uko serious na kile unachokifanya, kuna hela unatakiwa ujifanye sio ya kwako. Kwa hiyo kwenye ubalozi mimi mara nyingi nafanyaga ile hela sio ya kwangu. Kwa hiyo nakuwa nafanya sana kazi kwa umakini, umeelewa? Nafanya sana kazi sana, nafanya kwa umakini sana na respect sana ule ugali ambao ninapewa na mabosi zangu kwa ajili ya ile pesa ambayo nitakuja kulipwa, na nikilipwa naisahau kwamba sio ya kwangu, tayari naiweka kwenye ujenzi. Umeelewa? Mi nauza sabuni, nauza mafuta, lakini nataka nikwambie hakuna faida kubwa kwenye product za mafuta. Kuna 5,000 hizo hizo. Tena ukiuza rejareja ndio unapata faida kuliko jumla.
Kwa hela nyingi imetoka huko.
Kwa hiyo hela nyingi zinatoka kwenye kazi ambazo zimenitambulisha. Mimi ni msanii, ni star, lakini hizi balozi nisingezipata kama sio kazi yangu ya kuigiza.
Okay.
Wolper ndo kaleta hizi kazi, sio Mama P.
No. Sawa.
Umeona? Kwa hiyo percent nyingi za kufanya kazi, uweledi, discipline ndo inafanya uendelee katika kile ulichokianzisha.
Pengine hapo okay.
Yes. Lakini pia sio hawa mabosi wanatulipa mabilionea, mabillions of money. Hapana. Hakuna mfanyabiashara anaweza akakwambia kwamba mimi nitakulipa milioni 40 au mimi nitakulipa milioni 50. Ile ile ndogo unayogawana naye, kwa sababu hakuna faida kwenye biashara. Niamini mimi. Asikwambie mtu balozi yuko balozi kasimamia sijui kwenye kitu fulani kalipwa mamilioni ya pesa. Labda awe mfanyabiashara ambaye hataki kufika anapotakiwa kufika, au ni mfanyabiashara ambaye ameingia kichwa kichwa hajui nini maana ya biashara. Tunagawana hivyo hivyo taratibu ili kusongesha. Yeye anapata na mimi napata. Kwa hiyo usimuone mtu yuko kwenye balozi labda let's say kwa Nacharo, yule atakuwa analipwa mamilioni ya pesa. Hapana. Tunagawana hicho hicho kidogo kidogo. Discipline ya pesa ndo inatufanya tufike pale tunapotaka kufika.
Okay. Naongezea swali lingine hapa mimi la mwisho, labda wenzangu tu watauliza.
Mm. Mm.
Umeulizia nyumba kwa sababu sorry Nancy. Sababu hapa tunamalizana naye hapa, hatuwezi kumpata tena huyu star mkubwa bwana. Tutampatia wapi? Swali langu ni langu la kumalizia kupitia nyumba yako hiyo.
Mm.
Baada ya kuposti nyumba yako, watu walienda mbali wakaona kama Wolper anajipa minyama.
My favorite. Mm. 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 Mm.
Unaelewa?
Mm.
Yaani yeye ndo anajipa minyama, kajenga nyumba, kasahau.
Mm. Mm.
Yaani the way ulivyoposti inaonyesha wewe, yani wewe ndo umeijenga hiyo nyumba ila mumeo hajahusika.
Mm. Mm. Mm.
Yaani wewe ndo umejipa nyama, hii nyumba ni yangu yani.
Mm.
Na huenda labda ndo wanawake wa sasa hivi, wanaume wanawekwa pembeni na Rich maskini ya Mungu haongei.
Mm.
Unajua? Sasa hebu tueleze hapo.
Mm.
Kwenye kujenga nyumba umechangia kwa asilimia ngapi wewe kama wewe?
Mm.
Kwa sababu kuna brand mbili hapo.
Mm.
Kuna brand ya Wolper, kuna brand ya Rich, alafu kuna familia.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nataka kupitia brand zenu. Brand ya Wolper imechangiaje na mbona Wolper anapewa maua sana?
Okay. Kiukweli hapo inakuwaga ni masuala ya familia sasa. Umeona? Hizo zinakuwa ni siri za familia. Unajua bwana, Mungu alivyoleta haya mabati, ndani ya mabati kuna siri nyingi sana. Na zile siri za watu hawa wawili. Inawezekana pia wale wa kule ndani hawajui ni nini kinaendelea. Ila mimi na muhusika ndo tunajua nini kinaendelea. Lakini pia nawasaidia Watanzania Sio wambea sana, japo ni wambea kufuatilia maisha ya watu, ila nawasaidia kwamba mimi tayari nina jina zaidi ya mwenzangu. Umeelewa? Kwa hiyo hata kama mwenzangu akifanya kosa ni Wolper anaonekana. Akifanya zuri ni Wolper anaonekana. Akifanya baya ni Wolper anaonekana. Lakini pia akifanya kitu cha maendeleo au kisichokuwa cha maendeleo ni Wolper anaonekana. Ndio maana hata kwenye kuzaa, mimi nimezaa mimi na yeye, yeye ndo kanipa mbegu, mimi nikaingia leba, lakini natajua mimi zaidi kuliko yeye. Umeniget? Nimepigaje hapo?
Ah. Kwa hiyo watu wanakosea wanapokupa minyama zaidi kuliko,
Umeshanielewa? Yaani sijasema wanakosea, inawezekana wanapatia, lakini ndo watu washaamua, utawakataza?
ila ni sio kwamba ni Wolper kajenga nyumba, ila ni
Yaani mimi ndo sijui sasa, yaani wao watu ndo washaamua, utawakataza? Iko hivyo tu, siri ya familia ni siri ya familia. Kuna vitu humu ndani jamani, hatuvisemi na hatuwezi kuvisema. Kwa hiyo sasa sisi ndo tunajua, umeona. Lakini najuaga tu watu wakishaoana vinakuaga vitu ni vinakuwa vya kwao kwa pamoja. Sasa vitu vingine hivyo wanaongea tu wananchi.
Sasa Wolper, ukisema kwamba jina lako linakuwa linatajwa sana kuliko la mmeo, ina maana hata pia kwenye uwekezaji wa mali zenu wewe ndio ukawa na uwekezaji mkubwa kumzidi mme wako.
Sijasema hivyo.
Sasa maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba wananchi ndo wameamua kwamba sisi Wolper ni shabiki yetu, tutamtaja kokote. Kwenye wale wanaonichukia watanitaja kwenye chuki, wanaonipenda watanitaja kwenye vitu vizuri. Umeona shida tu kwamba vitu vya familia waga vinabaki kwenye familia.
sasa leo
Lakini pia mimi hata hiyo kupost nyumba, mimi nimeanza let's say, unajua nyumba sio useme ni mboga unaiotesha tu, unaimwagia maji, unaweka mbolea, inakuwa wiki kadhaa unavuna. Nyumba haiko hivyo. Lakini pia haiwezekani kwamba eti mimi nimewaza mwaka huu najenga na mwaka kesho najenga nikaanza kusave mwaka huu. Haiwezekani. Process. Kila kitu kina process.
imefikia wapi?
Mimi nikitaka hata kesho naingia, lakini sasa kila mtu ana protocol zake kwamba nataka wachungaji wafike pale, mashehe wafike pale ndo niingie. Lakini mimi hata leo nikitaka kuingia naingia.
Kwa haraka haraka inaweza kuwa imecost kiasi gani? Kwa mujibu tunaona Mwijaku naye anasema kwamba nyumba yake ni B. Kwa haraka haraka wewe kwako, kwa hesabu zako za kimangi zile inaweza kuwa imecost bilioni.
Kusema nyumba imekosti kiasi gani, kila mtu ana ujengaji wake. Mimi kiukweli kabisa nimesevu miaka 3 before sijaanza kuweka tofali pale. Umeona? Miaka 3 before, na benki zinatambulika nilizo save. Siwezi kuzitaja kwa sababu ni biashara. Nilikuwa na save, si ndio? Tulikuwa tuna save. Lakini pia mbali na hapo, kila mtu na the way anavyofanya kitu chake. Mimi kiukweli naijua sana pesa, lakini pia naiheshimu sana pesa. Kwa nini naiheshimu? Naitafuta kwa shida. Umeona? Nitaamka saa 12, nitalala saa 6. Hiyo ni every day. Na siku nyingine na riski kutokuwaona watoto na kuta wamelala. Umeona? I know the way ambapo ratiba zangu zinakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo hata kupatikana kwangu imekuwa ni shida kuanzia nilipoanza kuwa na goals zangu. Imekuwa ni shida kupatikana. Kwa hiyo nilikuwa najenga kwa ubaili mkubwa sana. Mimi najua, yani ninaweza nikafanya quotation ya mafundi 7 tofauti. Nikaja nikadili na fundi mmoja.
Kwa maana hiyo, kwa maelezo yako umeanza kujenga before hujaanza hujaolewa, si ndio?
Hujaolewa.
Kusave.
Yeah.
Okay.
Before, sio sijaolewa, sijazaa.
Hujazaa.
Jamani, it's not easy. Si, haikuwa rahisi.
Ah, okay.
Umeelewa?
Hapo tumepata picha sasa.
Ehe.
Nyumba ni ya Wolper, si ndio?
Yaani
Sinyoshe. Sinyoshe maelezo hoja, mbona
Jengo
Ndio maana tukaongeza, alikuja mtu
unazunguka? Kwamba nyumba ni ya Wolper, sio Hajashiriki na mumewe.
Hapana, wala sio hivyo. Sijasema hivyo.
Sasa si ndio kwanza?
Ukishaolewa mna share vitu.
Wolper,
Amalizie hapo kidogo na Imelda basi.
Mkishaolewa mna share vitu, yani you know, yeah.
yaani iwe ya kwako sio ya kwako.
Kwa maana hiyo.
Hapana, sisi no, unapokuwa kwenye kitu kikubwa, unafanya project kubwa. Kwa mfano, mimi labda na mwenzangu tumekubaliana, wewe unafanya vitu vitatu kwenye nyumba na mimi nafanya vitu vitatu kwenye nyumba. Jumla ni vitu sita. Kuna bills za maji, kuna bills za rent, kuna wafanyakazi, umeona, kuna vyakula, kuna umeme, si ndio? Lakini mwenzio anakuona kwamba wewe unafanya uko busy labda na kitu fulani, atafanya yale majukumu yote ambayo mlikuwa mnagawana. Sasa tayari hapo ni vitu mnafanya pamoja. Kwa hiyo kuna siri nyingi sana kwenye chini ya bati. Kwa hiyo hizo siri za kwamba tumefanya pamoja, hatujafanya pamoja tunazijua sisi, lakini hakuna mtu ambaye ni anyway hivyo
Hajashiriki.
Okay, sawa.
tumeshiriki wote.
Na site haonekani hata site jamani. Hawa wanaendaga usiku.
Sasa hiyo mnanichimba jamani, tuame humu.
Tuamini. Hapo
Yaani unajua mambo ya familia, mambo ya ndoa haya,
Najua unasikia Wolper, kuna
Ngoja
yaacheni.
mastaa wenzako wanakuangalia leo wewe kama mfano, wanatamani kujua jinsi umetuelezea vizuri jinsi ambavyo umeanza ujenzi.
Mfano ambao wanaotakiwa waone waujue wasanii wenzangu, labda wale ambao hawako karibu na mimi, lakini walioko karibu na mimi ambao ni B6, mpaka kuna muda walikuwa wananisema na twende kilioni zangu, ewe nawe kuzando. Sasa hapo hawajui wewe nawe kuzando kujinani, kama unajizeesha zile nini udamshi nini, gari kali siendi nalo pale. Mimi nimezoeleka navaa dhahabu, umeona, naweza nikavaa dhahabu za maana juu mpaka chini, lakini wakaniona sivai dhahabu, siendeshi gari kali, si nini. Kwa hiyo wao pia baada ya hili tukio wameona na wameshanipongeza kivyetu, tuna mambo yetu na magrupu yetu wameona. Sasa sijui nitamfundisha star gani, maana mastaa wengi wana nyumba zao.
Na wenyewe wamejenga wale B6.
Wana nyumba zao. Labda tu ni mimi imetokea na kiherehere changu.
ila hujataja gharama.
Lakini kila star wao, mastaa wengine wana nyumba zao.
Kumbe na wewe alishajenga.
Yaani wana nyumba zao, jua tu kwamba wana nyumba zao, hata kama unajua kwa katika story tunaongea.
Inawezekana kanunua
Umeona? Sasa huwezi kumwambia wewe nyumba yako iko wapi? Lakini tunaongea story. Wanaeleza experience za kujenga, unaona? Labda kwa wengine ambao hawana experience au hawako karibu na mimi, ni kuwa na discipline tu na pesa. Hakuna pesa ndogo.
Wolper, Wolper
maonyesho site.
Hakuna pesa ndogo kabisa kwenye chochote kile, kwenye goals yako yoyote ile, hakuna pesa ndogo. Na usidharau pesa ndogo. Unajua yupo leo star ambaye hawezi kupanda bajaji, yuko star ambaye hawezi kukaa nyumba ya 300,000. Anaona nyumba ya milioni kuendelea ndo hadhi yake. Kwa hiyo ukishaviacha hivyo vitu, ukavisogeza pembeni, ukafocus, huwezi kuona aibu. Unatakiwa usione aibu kwenye chochote kile. Jifanye kwamba wewe ndo mtoto umezaliwa na sio star. Yaani umezaliwa tu kama mwingine kawaida. Kwa hiyo ukishajiona kwamba wewe umezaliwa kawaida, unaweza kufanya mambo yako na ukajitoa kabisa kwenye kile kipengele cha kwamba mimi ni star. Unaweza kusave na kufanya vitu muhimu.
Wolper, mimi natoka kabisa huko kwenye mambo ya nyumba, na niko tofauti kwa sababu mimi nakufahamu vizuri tu.
Yes.
Kuna vitu fulani yani nyumba yako naijua, yani naijua mpaka chooni mle napajua.
Na nyumba yangu ni unaijua kabla. Wewe ni mbea sana. Okay.
Sasa aha, nataka kujua kwa sababu najua kuna vitu fulani huwa unavimaanisha, yani ukiviweka tunajua gani Wolper hapa tayari kumekucha, kwa
Na mwiliko na nini.
Yes.
sababu nakufahamu vile vile. Ni leo nafikiri sio leo nimesema ngoja niangalie TV ya Wolper. Naiangalia nikasema basi ngoja niamkie. Nikaona umeposti kitu, nikajiuliza sana, nikasema Wolper akiposti vitu lazima kuna vitu. Umeposti pipi nyeusi, nikajiuliza katika hali halisi kuna pipi nyeusi na pipi yenyewe nyeusi ina lavu nyeusi. Ina maana tayari kwenye lavu kuna weusi tayari ushaingia.
Huwezi ukaamini pipi naipostigi tu kila siku.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BINA TV. Yaani ukifika pale ukiona BINA TV pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja.
Yari.